Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya miaka mingi ya historia ya mchezo wa ngumi katika visiwa vya Zanzibar kutokuwepo, hatimaye tumeweza kushuhudia usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, mchezo huo umerejea katika visiwa vya Zanzibar. Kampuni ya Tosh Sports Promotion kwa kushirikiana na kamishna ya ngumi za kulipwa visiwani Zanzibar, lakini pia pamoja na Azam Media Limited, wao wameweza kupeleka mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka mingi, takriban miaka 50. Kwa hiyo tumeweza kushuhudia usiku wa kipekee kabisa, usiku wa ngumi kwa uzinduzi mzuri wa pazia la mchezo wa ndondi katika visiwa vya Zanzibar. Kutoka Tanzania bara kulikuwa kuna mabondia ambao wapata nafasi ya kwenda kufanya uzinduzi wa mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar. Alikuwepo Ibrahim Class Mjenda, yeye ndio alikuwa main card, ambapo yeye alipambana na Mzanzibar ambaye anafahamika kwa jina la Hamis Mautai. Lakini pia alikuwepo mkali Abdalla Paz wa Paz, yani Dulla Mbabe, yeye ambaye alipata nafasi ya kuzichapa dhidi ya Musa Nasor aka unaweza kumuita Banja. Lakini pia alikuwepo mkali Karim Mandonga Mtukazi, yeye aliweza kupata nafasi ya kuzichapa dhidi ya Osman Kilua au unaweza kumuita Mula JR. Kwa hiyo kutoka bara ambao alipata nafasi ya kupanda ulingoni alikuwepo Karim Mandonga Class pamoja na Mbabe. Mapambano mengine ambayo tunaweza kuyashuhudia alikuwepo Cosmas dhidi ya bondia Masud Khatib, lakini pia alikuwepo Ismail, yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Abdalla Suleiman, na Osman Feki alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Ali Cheda. Wakati huo Hassan Salum yeye akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Ali Mkojani. Uhondo wote ule tuweza kuushuhudia katika viwanja vya Moti's Tang visiwani Unguja, na watu waliweza kujitokeza kwa wingi kweli kweli. Sasa nikupe matokeo ya pambano hili na kila mmoja aweze kufahamu nini alivuna. Tuweza kushuhudia bondia Sebastian Cosmas akipata nafasi dhidi ya bondia Masud Hatib. Wao waliweza kutoka sare kwenye pambano lao ambalo walipata nafasi ya kupanda ulingoni usiku wa jana katika sherehe za kuweza kuzindua mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar. Lakini pia tukaja kumshuhudia Hassan mwamba kabisa huyo akiweza kuibuka na ushindi wa majaji wawili na kuweza kumgaragaza mpinzani wake Ali Mkojani kwenye pambano la uzinduzi wa mchezo wa masumbwi kutoka pale visiwani Zanzibar. Tukaja kumshuhudia bondia Said Ismail Hamad aliweza kuibuka na ushindi wa matokeo ya point dhidi ya mpinzani wake Abdalla Suleiman kwenye pambano ambalo lilikuwa limepewa nafasi ya 4 katika usiku wa mzigo umefika pale Zanzibar. Baada ya hapo tukaja kumshuhudia bondia Othman Kaliwa, yeye aliweza kuibuka na ushindi wa majaji watatu dhidi ya bondia Karim Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Karim Mandonga Mtukazi aliweza kupoteza pia pambano la jana. Yes. Baada ya hapo bondia Abdalla Paz wa Paz yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya mpinzani wake Musa Omar, na tukawa tumemshuhudia Abdalla Paz wa Paz akimaliza pambano lile raundi ya kwanza tu kwa kumpiga knockout mpinzani wake, na hiyo inakuwa kama historia kwa Abdalla Paz wa Paz baada ya kupata nafasi ya kwenda kucheza mchezo wa masumbwi katika visiwa vya Zanzibar. Baada ya pambano hilo sasa tukaenda kushuhudia main card ambayo ilikuwa inamkutanisha Ibrahim Class dhidi ya bondia Hamis Mautai. Lilikuwa bonge la pambano na kweli lilikuwa limepewa hadhi ya kuwa main card usiku ule, na tuweza kushuhudia kweli main card ikifanya kazi kwa uzuri kabisa. Bondia Ibrahim Class aliweza kuibuka na ushindi wa matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya 7 dhidi ya mpinzani wake Hamis Mautai kwenye pambano ambalo ndio lilikuwa pambano kuu, nazungumzia main card. Tuliweza kushuhudia mchezo wa mabwana hawa wawili. Ni moja kati ya mchezo ambao uliweza kuvutia sana usiku wa uzinduzi wa mchezo wa masumbwi pale visiwani Zanzibar. Hamis ni moja kati ya mabondia ambao alikuwa ametoka kwenye mchezo wa kickboxing na ameingia kwenye boxing, na tukawa tumemshuhudia namna ambavyo kwa mara ya kwanza alienda kutengeneza rekodi ya kucheza mchezo wa ngumi za kulipwa baada ya kuswitch kutoka kwenye mchezo wa ngumi na mateke kuja kwenye mchezo wa ngumi pekee. Uwezo ameuonyesha mkubwa sana Hamisi dhidi ya mkali Ibrahim Class, japo kuna baadhi ya maeneo alikuwa na miss, lakini tumeshuhudia kiwango chake kizuri na ni moja kati ya watu ambao mimi kwa upande wangu naona atafanya vizuri kwenye mchezo huu wa ngumi za kulipwa, kwa sababu mchezo alioonyesha jana Ana kila sababu ya kuweza kupewa maua yake licha ya kupoteza. Alikuwa na nafasi ya kuweza kudefend, tumemwona namna ambavyo anajilinda, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anatengeneza nafasi ya kuweza kumshambulia mpinzani wake. Moja ya tekniki ambazo alikuwa anazitumia ili kuonekana kidogo na yeye yumo, tulimuona namna ambavyo anaufinya ulingo. Ni mtu ambaye anapenda kupigana karibu karibu. Nadhani mwalimu wake ndivyo ambavyo aliweza kumfundisha kwa ajili ya kumkabili mkali Ibrahim Class, lakini tukawa tumemshuhudia Class akionyesha uwezo wake, uzoefu kwenye mchezo huu, na mwisho wa siku akaweza kuibuka na ushindi. Nilichokipenda zaidi kwenye mchezo ule ni kwamba licha ya hapo awali watu wakasema kwamba sasa mabondia kutoka Zanzibar itakuwaje, mchezo wa ngumi ni mchezo kama michezo mingine, hata mtu akiwa wapi anatrain vizuri tu, na tambo nyingi zikawa zinakuwepo, wakawa wanahusisha na vyakula vya urojo, lakini mambo ya urojo na nini huenda labda wanaweza wakawa hawana ubora sana kuweza kuonyesha upinzani mkubwa ulingoni, lakini wote tumeshuhudia namna ambavyo urojo umekuwa na nguvu na mabondia wote wakawa wameonyesha uwezo mkubwa sana katika ulingo. Pambano lingine ambalo nilikuwa nimefurahi ni lile la Karim Mandonga Mtukazi. Tukawa tumemshuhudia Karim Mandonga Mtukazi ni moja kati ya mabondia ambao jana alijitahidi sana kuonyesha namna ambavyo anaweza akawa ametengeneza mazingira mengine ya kuweza kujilinda, lakini mwisho wa siku tukawa tunamuona timing zake zikawa kama zinataka kumrusha nje ya ulingo baada ya kutaka kutumia nguvu nyingi sana, mwenzie akawa na akili ya kumkwepa. Lakini burudani ilikuwa nzuri, burudani ilikuwa nzuri kweli kweli. Kwa hiyo sasa mchezo masumbwi visiwani Zanzibar uko rasmi. Mapromota sasa kazi ni kwenu kuweza kuandaa mapambano kadhaa, tuweze kushuhudia visiwa vya Zanzibar navyo vikichangamka kwa ajili ya mchezo wa masumbwi. Niwape kazi tu kwamba Hassan Mwakinyo yeye amesema yuko tayari kupanda ulingoni katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo kama inawezekana, promota waweze kujitokeza kwa ajili ya kuandaa mchezo kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia yoyote ambaye wao wataweza kumtafuta na atakuwa anajitosha kucheza na mkali Hassan Mwakinyo, kwa sababu usiku wa jana aliweza kushuhudia mapambano na uzinduzi wa mchezo wa masumbwi visiwani Zanzibar, na alipopata nafasi ya kuzungumza akawa amesema kwamba anatamani na yeye aweze kupata pambano katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anautaka ulingo visiwani Zanzibar. Pongezi nizipeleke kwa kamisheni ya ngumi za kulipwa visiwani Zanzibar baada ya mchakato mrefu wa muda mrefu na viongozi wa serikali ya Zanzibar na viongozi wa taifa la Tanzania kuweza kurudisha mchezo wa masumbwi ambao ulizuiliwa kwa takriban miaka 50 katika visiwa vya Zanzibar. Tumeshuhudia na mzigo umeweza kufika, uzinduzi umefanyika, burudani tumeiona, mchezo wa masumbwi Zanzibar umekuwa rasmi sasa. Lakini cha pili niweze kuwapongeza Tosh Sports Promotion, wao ndio walikuwa wadhamini wa kuweza kushirikiana na kamisheni ya ngumi za kulipwa pale visiwani Zanzibar kuwezesha mchezo huu wa masumbwi kufanyika uzinduzi mkubwa kama vile ambavyo tumeweza kushuhudia. Lakini pongezi zingine nizipeleke kwa Azam Media Limited, wao pia wamekuwa wakijizatiti sana kwenye kukuza mchezo wa masumbwi na tumeweza kushuhudia namna ambavyo wamepeleka mzigo Zanzibar, promotion wameifanya kubwa, wamerusha matangazo na kila kitu kikawa kimeenda sawa. Kwa hiyo mchezo wa masumbwi Zanzibar tumeona quality yake kwamba kweli kuna mabondia wanaweza, kikubwa mapromota waweze kupeleka michezo ya masumbwi katika visiwa vya Zanzibar. Kama umepata nafasi ya kuweza kutazama pambano la Karim Mandonga Mtukazi, la Abdalla Paz wa Paz pamoja na main card ya Class dhidi ya Hamis, unaweza kaniandikia comment yako hapo kwa kile ambacho ulikishuhudia usiku wa uzinduzi wa mchezo wa masumbwi pale visiwani Zanzibar.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.